Naam, toka Turkana tuelekee Embu ambako mwakilishi wadi wa Kagaari Kusini Susan Nyaga ameanzisha mpango wa kulisha wanafunzi shuleni unaolenga wanafunzi wa chekechea ukipenda ECDE kwa nia ya kuongeza idadi ya wanafunzi wanaoendelea shuleni na pia kuongeza umakini wao wanaposoma. Mpango huo utafaidi takriban wanafunzi 620 wa chekechea katika vituo vyote 15 vya shule eneo hilo, wakipatiwa uji kama kiamsha kinywa kila siku kwa muda wa mihula miwili. Akizungumza alipozuru katika uzinduzi alipokuwa katika uzinduzi wa mpango huo katika shule ya msingi ya Ugweri, gavana wa Embu Cecily Mbarire aliapa kuangazia maslahi ya walimu wa chekechea na kuajiri zaidi ili kupunguza uwiano wa wanafunzi na walimu.
Wanafunzi katika wadi ya Kagaari Kusini, kaunti ya Embu, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mwakilishi wadi wa eneo hilo Susan Nyaga kuanzisha mpango wa lishe shuleni unaolenga wanafunzi wa chekechea ECDE, ambapo jumla ya kilo 6,095 za unga wa uji ulioimarishwa na sukari ziligawiwa kwa shule hizo. Wanafunzi 620 wa ECDE katika vituo vyote 15 katika eneo hilo watapewa uji kama kifungua kinywa kila siku kwa mihula miwili. Kulingana na Nyaga, mpango huo utatoa motisha kwa watoto kwenda shuleni.
Wale watoto wamefaidika na hii mradi ni 528, lakini kuna wengine wameongezeka ikafika 620. Kwa hivyo tutafanya bidii tuone hata wao wamefikiwa na unga.
Mwakilishi huyo alisema pia ataangalia namna ya kuanzisha milo ili kupunguza njaa kwa wanafunzi, akibainisha kuwa wengi wao wanakumbwa na umaskini.
Hii kitu imekuwa kwa roho yangu tangu mwaka wa 2014 na nikaona ni kitu ambaye inaguza wazazi wengi, maana watoto wengi wale wanatokanga mashinani wananga chakula, mwingine anatoka nyumbani hata hajakula hajakunywa. Nikaona ni vizuri ni engage hii kitu iwe kwa mashule ndio watoto waache kutokea.
Mbarire haswa alitangaza kuwa katika mwaka ujao wa fedha utawala wake utatenga shilingi milioni 100 kutumika kwa basari za shule ili kuwapa wanafunzi wasiojiweza fursa ya kuendeleza masomo yao.
Weka 100 million ya basari, na katika kila ward tutakuwa tunawapatia 5 million shillings. Kwa hivyo pesa ikiachiliwa na serikali kuu, sisi kazi yetu ni kuambia wazazi wa apply ndio tuweze kupatia watoto wao.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.